Akizungumza katika ziara ya ukaguzi kwa wamiliki wa mahoteli wanaotumia maji kutoka ZAWA, mkurugenzi wa biashara na huduma kwa wateja mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Kazija Musa Msheba, amesema ziara hiyo ina lengo la kubaini changamoto za maji kwa wateja wao wa mahoteli, pia kutathmini matumizi sahihi ya maji. Amewataka pia wawekezaji kuachana na vitendo hivyo vilivyo kinyume na sheria, kwani vinaathiri pato la miundombinu ya serikali.
Wito wangu kwa wateja wetu hususan hawa wawekezaji, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi Zanzibar kwanza tunategemea zaidi utalii, na tukiona kwamba hawa ambao sisi ndo tunawategemea wanaanza kutuhujumu, kwa sababu hii ni hujuma kwenye miundombinu ya serikali. Kwa hiyo kiupande fulani kama taasisi ya serikali inatuvunja moyo.
Naye afisa wa maji wilaya Kaskazini A, Rashidi Kasim Juma, amesema vitendo hivyo vinachangia kuzorota kwa shughuli za maendeleo na kuimarishaji wa huduma za maji kwa mamlaka hiyo na kuathiri upatikanaji wa huduma za maji kwa wananchi. Hivyo hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa kwa watakaotiwa hatiani kwa vitendo vya uharibifu wa maji.
Si kitendo kizuri. Unapoiba maji manake unasababishia hasara kubwa serikali, unasababishia hasara wananchi, kwa sababu haya maji walikuwa wayapate wananchi, lakini matokeo yake wanayachukua wao, manake for free charge, hakuna malipo yoyote. Kwa hiyo bora haya maji tungewapelekea wananchi wakanufaika kuliko kuyaleta huku ambako kuna uwekezaji. Tulitegemea serikali ipate kipato kikubwa na ZAWA tulikuwa tupate pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za kila siku. Matokeo yake pesa hizi zinapotea bure.
Hoteli ya Aqua Beach Resort imetiwa hatiani kwa kosa la kuunga bomba ya maji kuelekeza kwenye hodhi kinyume na utaratibu, ambapo meneja msaidizi wa hoteli hiyo Hamon Pius amesema atashirikiana na uongozi wa ZAWA kwa hatua zitakazochukuliwa kutokana na kosa hilo ili kuunga mkono juhudi za kuthamini maji. Ni Juma Mbaru, ZBC.